Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakukaribisha tena katika darasa letu mahususi kabisa la Riyadh Salihin, tukiwa bado tunaendelea na hadithi ndefu inayozungumza au inayomzungumzia Ka'b ibn Malik na namna alivyotenda kosa na namna alivyoleta toba na namna toba yake ilivyochukua muda mrefu ndipo ikakubaliwa. Utagundua kwamba alipitia mapito mengi. Darasa iliyotangulia tulisimulia mazingira yake yaliyomfanya awe kakosea ni kule kutoshiriki kikamilifu katika vita ya Tabuk, vita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataka Waislamu washiriki ili kuuhami na kutetea Uislamu dhidi ya maadui, dhidi ya mahasidi wake. Na kweli vita iliandaliwa katika mazingira magumu, lakini Waislamu wenye nia safi waliweza kushiriki huku wakitamani ya laita wasingetoka, lakini kwa kuwa kutii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo la khiari, walilazimika kufanya hivyo, yaani kutoka kwenda vitani. Tulienda tukaona Kaabi alikuwa akifikiria atoke, mara anabaki nyumbani, mara aende ajiunge nao, mara anabaki nyumbani. Alikuwa mtu ambaye amekosa msimamo katika kulielekea jambo lake. Hali hiyo ilienda na ilimgharimu, tena ilimgharimu pakubwa sana. Ilifikia mahala Waislamu wametoka kwenda vitani wakiwa na amiri jeshi mkuu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye maskini hakuambulia kitu. Walipotoka watu kwenda vitani, sasa sio maandalizi tena, ndio washatoka. Hapo ushawishi ule wa kutokwenda ukaanza kupungua. Anasema Ka'b katika maendelezo ya riwaya, anasema fahamamtu an artahila faudrikahum, fahamamtu an artahila faudrikahum, nikakusudia sasa, kanjia akili kwamba bora sasa nitoke nyama naye nitawakuta huko wenzangu, nitaungana nao. Ingawa kipindi hichi cha maandalizi nilizembea, lakini bado fursa ninayo. Anasema fahamamtu an artahila, nikakusudia hapa, akili ilikushanituma kabisa niondoke, niende nifanye safari, faudrikahum, niweze kuwawahi. Niwawahi kina nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na Waislamu walioshiriki vita radhiallahu anhum. Faya laitani faaltu, anasema hapa akijijutia, laiti ningefanya hilo, lakini niliishia tu kukusudia nitoke ili niwadiriki. Anasema faya laitani faaltu, najutia maamuzi yangu, laiti ningefanya hivyo ingesaidia kumbe, lakini hata hiyo sikufanya. Niliishia tu kukusudia nitoke ili niwawahi, lakini kwa vitendo sikutoka. Ndio anasema faya laitani faaltu, natamani, najutia maamuzi yangu yale, laiti ningefanya hivyo, lakini maskini sikufanya. Thumma lam yuqaddar dhalika li, kisha pamoja na ile dhamira yangu, lakini sikukadiriwa hilo mie sikukadiriwa, yani sikupata uwezo wa kuliendea. Fatafiqtu, kweli watu sasa wanasimulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka ameenda vita ya Tabuk, ametoka ameenda kwenye mapambano.
Kipindi hichi mimi sikwenda, imeshindikana. Fatafiktu, nikawa mimi sasa, Kaabi anasema idha kharajtu fi nnasi, napotoka nyumbani kwangu kwenda katika mikusanyiko ya watu waliopo pale mjini, ukiacha hao walioenda vitani, nikawa sasa najijumuisha na jamii katika maeneo husika. Baada khuruji rasulillahi, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatoka kwenda vitani, ikawa mimi sasa nikitoka kwenda hapa na pale, hapa na pale, yahzununi, inanipata huzuni kubwa. Nikitoka ninajijutia, ndio nimebaki nyumbani hapa, siumwi, nimebaki nyumbani hapa kama mwanamke. Wanawake ndio ambao walipaswa wabaki nyumbani waangalie maisha ya pale. Mimi mwanamume mzima, afya yangu iko vizuri, kipato changu kizuri, maandalizi yangu mazuri. Leo Mtume wa Mwenyezi Mungu ametoka, mimi niko hapa. Anasema fatafiktu, nikawa sasa idha kharajtu fi nnasi, napotoka kujumuika na watu mitaani, baada khuruji rasulillahi, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka, yahzununi, inanikuta huzni, inanijaa huzni, anni la ara liya uswa, huzni anni la ara liya uswa. Nini maana yake? Anni, kwamba mimi Kaabi, la ara, sioni katika jamii inayonizunguka, la ara liya, sioni kwamba mimi nna uswa, kiigizo. Yani sioni katika mitaa yupo mtu ana uwezo kama mimi na maandalizi yake yalikuwa ni mazuri, lakini kwa makusudi hakwenda vitani. Angalau niseme sio peke yangu, na mwenzangu bwana. Manake Waswahili wanasema nini, tatizo likiwa la wengi, majonzi yakiwa ya wengi, yanapungua ile kumsononesha mtu. Lakini wewe unakaa mtaa mzima, au kama wanafunzi shule nzima, wenzako wote darasani mwako wote wamefanya vizuri, ila wewe mmoja tu ndio umeboronga, ile huzuni inazidi kuwa kubwa. Na Kaabi anasema kilichokuwa kinanifanya niwe na huzuni sana, anni, kwamba mimi la ara, sioni lia uswa, kwamba na mtu wa kumuiga, kwamba na mwenzangu aliyefanya upumbavu kama mimi, bali mjinga wa aina hiyo ni mimi peke yangu. Wenzangu wote wametimiza wajibu wao, washatoka wanamume, waliobaki ni wanawake au watu wenye nyudhuru wasiojiweza. Lakini kwa kuna mtu mwenye uwezo hakwenda kama mie, sina mtu kama huyo. Sasa ilikuwa nazidi kusononeka, nazidi kupatwa huzni, nazidi kuumia nafsini mwangu. Ila isipokuwa kama yupo mtu, ila rajulan, isipokuwa kama kuna aliyekuwa hakwenda, ni rajulan maghmusan alaihi fi nifaq, ila kama amebaki ni mtu ambaye ametoswa katika unafiki, maanake watu wanamtaja kuwa yeye ni mnafiki sugu. Lakini mtu Muislamu mwenye tabia njema, Muislamu mwenye maadili, si mnafiki aliyekubuhu, hakuwa amepatikana katika maeneo hayo. Asema mimi sina mtu wa kumuiga ambaye kafanya jambo la ovyo kama nilivyofanya mimi. Ila rajulan, isipokuwa mtu maghmusan alaihi fi nifaq, aliozama, manake anayosemwa vibaya katika unafiki. Kama amebaki basi labda mnafiki, lakini mtu ambaye si mnafiki hakuna. Au rajulan mimman adhara Allahu taala, au mtu ambaye miongoni mwa watu ambao Allah subhanahu wa taala amewachukulia udhuru, watu wenye nyudhuru kisheria, watu ambao wanazo sababu za msingi za kutokwenda. Kwa hivyo watu waliosalia ima ni kina mama majumbani ambao wao kisheria wanayo nafasi hiyo, au labda mtu mnafiki sana si mkweli ndio amebaki, au labda mtu ambaye ana udhuru, mgonjwa, mlemavu na kadhalika.
Asema illa rajulan mimman adhara Allahu taala min adhuafai, miongoni mwa watu ambao madhaifu, watu wanyonge, hawana nguvu za kutosha kukabiliana na mapambano ya kivita. Kwa hivyo Kaabi amebaki nyumbani, amejiunga bila kustahiki na kundi la kina mama na walemavu na wanafiki. Asema Kaabi, walam yazal walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume Mwenyezi Mungu kuwa ameshatoka na mkusanyiko mkubwa wa Waislamu wanaokwenda pambana, ametoka nao. Kaabi anasimulia, walam yadhkurni, na hakunitaja mimi kwa jina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani baada ya kutoka hapo, jamani, Kaabi yuko wapi? Mbona simuoni hivi na hivi? Na hiyo maana yake kampuuzilia mbali, na kupuuzwa kunauma, usifanye mchezo. Mtu ukijua umepuuzwa, watu katika mtaa wanafanya yao, wanaalikana, wanahuzunika, wanafurahika, wewe umetengwa na jamii husika, huambiwi lolote. Nafikiri kama akili ziko sawasawa, utaona bora nitafute eneo jingine. Asema walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hakunitaja mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam hata balagha Tabuk, mpaka akafikia Tabuk, akafikia Tabuk ambako ndiko ardhi ya mapambano. Lakini hapa wakati wanakwenda, nimepuuzwa, hawakuwa na habari na mimi, watu wanaendelea na mambo yao. Hata balagha Tabuk, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Tabuk. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa jalisun fi lqaumi, akiwa ameketi na watu wengi aliokwenda nao. Jalisun maa alqaumi fi Tabuk, bitabuk, kule Tabuk. Alisema hivi kuuliza, ma faala Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik amefanya nini? Simuoni, lakini auliza amefanya nini Ka'b ibn Malik? Ma faala Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik amefanya nini? Faqala rajulun min Bani Salima, kuna mtu mmoja katika koo za Bani Salima au kabila za Bani Salima akasema, ya Rasulallah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, habasahu burdahu wanadharu fi itfaihi. Nini kimeendelea hapa? Maelezo inataka mchanganuo kidogo, lakini kabla hatujaendea hayo tupate mapumziko mafupi ili tujiandae kuona nini kilifanyika.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Na ndugu mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tuendelee na kuona Kaabi kitu gani kilihusiana na yeye. Tulisimama pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Tabuk, ndipo akauliza ma faala Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik amefanya nini? Faqala rajulun min Bani Salima, kuna mtu mmoja katika Bani Salima, koo na kabila za Bani Salima, yeye akatoa majibu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, huyo Kaabi unamuuliza hakuja hapa. Habasahu burdahu, nguo zake za kifahari ndio zimemzuia hakuja huku, aje huku tena. Wanadharu fi itfaihi, na kuangalia na kujionaona, asili yake Ukisema fulani thani atfihi, maana yake na kibri, na kujiangalia angalia kibri chake kile, mtu anajinyata hivi, anajisikia zaidi. Kwa hivyo hakuja. Sawa na kusema kuangalia nguo zake anazovaa na umaridadi wake na usafi wake, lakini pia kujiangalia angalia mwenyewe na anavyojiona na kibri chake vimemzuia. Ndio jibu lake, habasahu, zimemzuia burdahu, nguo zake. Asili ya burd ni nguo kama shuka inayovaliwa upande wa chini, na wakati mwingine mtu hujitupia tupia na juu. Nguo zake hizo mbili, wanadharu fi itfaihi, na kujionaona kwake na kibri chake vimemzuia, hakuja. Kutana Mtume wa Mwenyezi Mungu amemkumbuka Kaabi baada ya kufika, na majibu hata watu labda si waliudhika, walikerwa na tabia yake, wametoa majibu ya kuonesha yule bwana hakuwa na dharura, ila labda kujiangalia angalia nguo zake na umaridadi wake, kuona akija huku labda atajichafua, atafanya hivi na hivi, na kujionaona kwake ni kibri. Faqala lahu Muadhu, Muadh akasema, Muadh ibn Jabal kumjibu yule mtu katika Bani Salima aliyomzungumza vibaya Kaabi, bisa ma qult, ni kibaya mno ulichosema wewe. Unasema Kaabi hakuja vitani eti kwa sababu ya kujiona kwake kimavazi na kibri. Unasema hivyo, umesema neno baya mno. Wallahi bisa ma qult, ni baya mno ulichokisema. Muadhi anatetea na anaendelea, wallahi, naapa kwa jina la Allah, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ma alimna alaihi, hatukupata kujua lolote kwa huyu Kaabi illa khairan, isipokuwa kheri. Mimi Kaabi simuelewi zaidi ya kuwa ni mtu mwema. Leo atuhumiwe kuwa hakuja vitani ni kwa sababu ya kujionaona tu nguo zake na kibri. Na hapana, mimi sikubali hilo. Fasakata, akanyamaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu hakutaka pale kusema wewe umepatia au umekosea, hakutaka kufanya chochote, hakutaka kukomenti kitu chochote pale. Ameuliza yuko wapi mtu katika Bani Salima, akataja vile anavyojua, na Muadh akatetea kwa upande wake, habari ikaishia hapo. Akasema yule mtu, ya Rasulullah, ma alimna alaihi illa khairan, hatukumjua Kaabi ila khairi tupu. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akanyamaza, hakutaka kutoa maelezo yoyote ya ziada katika jambo hilo au katika kadhia hiyo. Fasakata fabainama huwa ala dhalik, basi katika kipindi ambacho yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo ya ukimya, pamezizima pale, pametulia. Faraa rajulan, alitupa macho mbali kidogo. Faraa rajulan, akamuona mtu mmoja mubyidhan, amevaa mavazi meupe. Faraa rajulan, akamuona mtu mmoja kwa mbali kidogo anakuja, mubyidhan, akiwa amevalia nguo nyeupe nyeupe. Yazulu bihi sarab. Sarab ni ile hali ambayo mtu aliyekuwa katika tambarare, iwe ni barabara iwe ni ardhi tu, akiangalia kwa mbali ya ile barabara anaona kama kuna maji, kama mkondo wa maji vile. Akifika sehemu ile, ile hali inahamia upande mwingine. Kile kinachoonekana kama maji kumbe sio maji, kinaitwa sarab, kinaitwa sarab. Sasa yazulu bihi sarab, hiyo hali ya sarab inaonekana kama maji, wakati mwingine Inamficha asionekane, wakati mwingine anafichuka anaonekana. Yani ni kama vile yalivyo mawingu au ukungu, tanzuka mtu anaonekana ukiwa mawingu yamelundikana au ukungu umekuwa mzito, mtu anafichika. Lakini kwa yeye yale mandhari tunayaona kama maji huwa yanamtoa aonekane, wakati mwingine pia yanamficha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona mtu huyu kwa mbali anayekuja akiwa amevalia vazi jeupe, alipomuona huyu mtu, faqala Rasulullah, akasema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Akasemaje? Amesema maneno ya kuonesha anatamani. Kun Aba Khaythama, kun Aba Khaythama, naomba kuwa wewe ni baba wa Khaytham. Khaythama ni jina la mtu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kwa huyu aliyemuona awe ni Aba Khaythama. Kun Aba Khaythama. Msisahau hapa kuna Muadh ibn Jabal na rajulun min Bani Salama na wengine walio karibu naye. Faidha huwa Abu Khaythama, faidha ghafla, kutahamaki, tulipoangalia vizuri tutakuta huwa Abu Khaythama, yeye ndio kweli baba Abu Khaythama, kama vile ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema kuwa Abu Khaythama, kweli imesadifu kuwa yeye ndio Abu Khaythama. Faidha huwa Abu Khaythama, tamake ghafla tukamuona kumbe yeye ni Abu Khaytham al-Ansari, ni katika Ansari. Huyu miongoni mwa mambo yake Abu Khaythama, wa huwa alladhi tasaddaqa bisa'i tamrin, na huyu huwa alladhi, ndiyo ambaye tasaddaqa, ametoa sadaka, bisa'in, pishi, na pishi ni ujazo wa vibaba vine, na kila kibaba kimoja ni gramu 600. Sasa aliwahi kutoa sadaka huyu bwana pishi moja ya tende, hina lamazahu almunafiqun, pale ambapo wanafiki walimtia kasoro. Mungu ana shida na pishi moja bwana, wewe hivi hivi, yani walimbananga, walimkosoa kosoa kwa hicho kidogo alichokitoa. Lakini pamoja na yote hayo ndio katoa. Sasa hapa tunaambiwa tu katika mazingira yale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwa mbali mtu anakuja, ile hali ya mandhari anaonekana kama maji, mara inamweka wazi, mara inamgubika, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahi kusema kuwa Abu Khaythama, na ndivyo ikawa hivyo, akawa ni Abu Khaytham, Abu Khaytham al-Ansari ameingia pale, na huyu historia yake ndio hiyo iliyotajwa, ambaye aliwahi kutoa sadaka, kitu ambacho jamii ya Makuraish ilikiona ni kidogo sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna cha udogo sana. Mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana alichokifanya. Tayib, hina lamazahu almunafiqun, walipomtia aibu na dosari wanafiq. Qala Ka'bu, Ka'bi amesema akiziendelea kusimulia tukio lililomkuta, falamma balaghani, iliponifikia. Kwa hapa ina maana kadhia ya kuondoka watu Tabuku imekamilika, watu wako Tabuk, mapambano yanaendelea, lakini pia wauminu wana nafasi zao katika jamii yoyote ile, ikiwa ni pamoja na jamii ya Waislamu. Kwa hivyo Kaabi alibaki na kuendelea na majuto, na kule watu walitimiza majukumu yao kule Tabuk, mpaka baadaye ikafikia hali kurejea.
Kaabi anaendelea kusimulia katika tukio hili lililomtokea ambalo kama unavyoliona ni baya na linasononesha. Qala Kaabu, Kaabi amesema akituelezea yaliyomfika, falamma balaghani, iliponifikia habari mimi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad tawajjaha qafilan, iliponifikia habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuelekea huku kwetu, ameshaanza kufunga safari ya kurudi kutoka vita ya Tabuk. Tayib, falamma balaghani, iliponifikia mimi habari, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, tawajjaha, ameelekea huku Madina, kafilan, akirejea min Tabuk, kutoka vita ya Tabuk. Ndio sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi, lazima majuto yaongezeke. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi. Ilipofikia hatua hiyo kuwa sasa bwana mkubwa amegeuza, anarudi, majuto yangu yakaja upya, huzni ikanikumba upya, nimetoneshwa kidonda upya. Asema ilipofikia hatua hiyo ya kuwa bwana anarejea, hadharani bathi, ikanijia huzni yangu kubwa kubwa, huzni kubwa, kwa sababu yaliyojiri nayo ni makubwa. Tayib, tuangalie zaidi. Asema Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu, iliponifikia kuwa mtume anarejea kutoka huko Tabuk, hadharani bathi, huzni, kulalama kwangu, majonzi yangu yalinijia upya. Fatafiqtu, nikawa sasa atadhakaru, najikumbusha kumbusha alkadhiba, uongo. Kawa naanza kukumbukia aina mbalimbali za uongo, uongo ambao huenda nikimwambia huyu bwana mkubwa atanielewa na ile hasira dhidi yangu itapungua kama sikuondoka kabisa. Asema fatafiqtu, nikawa atadhakaru lkadhiba, nakumbuka uongo nitakaoutumia ni uongo gani. Atadhakaru lkadhiba, nakumbuka kumbukia na kujikumbushia kumbushia uongo. Wa aqulu, na ninasema nafsini mwangu, bima akhruju, kwa kitu gani ninaweza nikatoka, min sakhatihi, kwenye hasira zake na chuki yake Mtume saa sallam, nitaondokaje pale mimi iwe nimewiwa radhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kisha anasema radhiallahu taala anhu, bima akhruju, nitatoka vipi, min sakhatihi ghadan, kwenye hasira zake hiyo kesho. Wa astainu ala dhalika, na ikawa naomba usaidizi kwenye hilo, bikulli dhi ra'yin, kwa kila mtu mwenye rai na maoni sahihi. Nikimwona huyu amekaa vizuri, basi ninamtaka ushauri. Min ahli, katika watu wangu wa karibu wa nyumbani. Falamma qila, paliposemwa na pakavuma. Falamma qila, paliposemwa, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad adalla qadiman, ameshawasili. Adalla qadiman, akiko karibu kasa, ashaingia mjini hapa. Adalla qadiman ni huyo ameshakabili, anawasili. Paliposemwa hilo, zaha anni, ili niondoka mimi, albatilu, batili liniondoka kabisa. Silitaka niongope, ule uongo wote umeyayuka.
Umeyayuka kwa maana umeondoka. Zaha anni lbatila, batili ilinitoka. Hatta araftu, mpaka ilifikia mahala nikajua kabisa, anni lam anju minhu bishaiin. Hatta araftu, mpaka nilifikia mahala nikajua, anni, kwamba mimi, lam anju minhu, siwezi kuokoka nikanusurika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuokoka bishaiin, kwa chochote, abadan, kamwe siwezi kunusurika. Naanzaje? Faajmatu sidqahu, nikaanza kukusanya dhamira na azma ya kumwambia ukweli tu. Nikaona mimi huyu nikimwongopea iwe ndio njia eti asichukie. Kila nilivyofikiri nimeona haiwezekani, nabii huyu nimuongopee na huo uongo uwe umekaa kwa muda mrefu bila ya kunitambua, haiwezekani. Kwa hiyo nikaona sina namna, lazima ukweli uchukue nafasi yake, kama alivyosema palivyosemwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma qila, paliposemwa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad dhalla qadiman, tayari huyo ameshawasili anaingia. Zaha anni lbatilu, batili ikaniondoka kabisa. Hata araftu, mpaka nikajua, anni lam anju minhu bishaiin, kwamba mimi siokoki kwa kitu chochote na yeye abadan, kamwe sina nitakachofanya kininusuru. Faajmatu sidqahu, hapo bwana nikakata shauri, nikaazimia mimi ukweli tu, nimwambie ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanipiga, kanifukuza, kaniumiza, lakini nitumie ukweli. Ni kweli alijua kwamba siku Mtume anafika, yauma yanfau sadiqin sidqahum, ukweli ndio utakaofaa na si kitu kingine. Alijua kwamba nikiongopa najiongezea matatizo, najiongopea lawama na shida mbalimbali, lakini si mafanikio ya ukweli. Ndugu mtazamaji, hadithi inaendelea kutoa maelezo kuhusu Kaabi na toba yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba ambayo tumeona ataendelea kuhenya au anahenya kwa muda mrefu. Lengo ni kuhakikisha kuwa amekubaliwa toba yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maelezo mengi ambayo yataendelea kusemwa katika eneo hili, lakini mwisho wa yote tutakuta tauba ndio kila kitu, lakini kuna waliokubaliwa toba zao muda huo huo na kuna ambao wamesota kwa muda mrefu, na hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu na ni mitihani yake kwa waja wake. Humtahini mja wake atakavyo, kwa staili atakayo, bali hata kama hataki kukusamehi, hiyo ni haki yake. Twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie tauba zetu, atusamehi madhambi yetu, atuingize katika kundi la waja wema waliokuwa wamedumu katika ulimwengu huu wakimtumikia na kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa, ndugu mtazamaji, tukutane tena katika darasa lijalo, kwani muda si rafiki tena kuendelea na kipindi hichi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.